Cheki, tutasonga hivi. Najua umetoka Mombasa.
Haya, asanteni sana.
Ningependa uwapatie dakika kama 5 hivi waweze kukuuliza maswali mbili tatu na kujua hali vipi.
Yeah. Okay. Fresh, I don't know.
Asante sana.
Eh.
Haya basi, mwenye swali uliza.
Yaani mambo vipi, mko sawa?
Kwa sababu
Eh, mbona muulizi maswali?
Tuko fresh.
Unaweza toa mask tu yani
Kidogo naye.
Okay.
wa confirm ni wewe.
No.
Ah, very well, very nice.
Yaani watu mambo zenu au mimi ndio niwaulize maswali. Sasa
Kwa
Poa.
okay, nawasikiza.
kwanza LavaLava, tungependa kukukaribisha upande wa Kenya.
Thank you. Asante sana.
Unajihisi aje ukifika upande wa Kenya?
Ah, ndo nimefika sasa, sijajua weather na nini na kila kitu, lakini hapa ni nyumbani. This is my second home, so mimi najua kila kitu kitakuwa sawa. Me I'm happy. Yeah.
Na labda utuelezee yale yenye umepanga kufanya ukifika Kenya.
Of course nimekuja kufinalize album yangu, lakini pia leo niko na tukio hapo Big Club. Niko na special appearance pale, tukutane pale baadaye na nini, to enjoy, to have fun na vitu kama hizo. Yes.
Umesema una plan kutoa album.
Yes.
Labda kuna wasanii wa Kenya wenye umeweza kuhusisha ndani.
Yeah, wengi wengi nimeshazungumza nao, kwa hiyo mtaona niko nao kwenye movement. Yeah.
Nataka kutupa hint basi.
Ah, hapana. Hapana.
LavaLava, jana ukiwa kwa nini, kwa hii banda la video na huyu Mwamba Kachiri mwenyewe alikuwa anaongea sana, mlikuwa mnabishana sana mambo ya director, na inaonekana wewe na Hanscana ni kama hamna ile chemistry
Yes, okay. Yes. Yes. Ah, tuko na chemistry. Unajua kubishana kazi, mimi kwenye kazi ni kutafuta kitu kizuri, right? So ile ni moja katika situation ambazo lazima zifanyikage kwenye upande wa kushoot video. So ni in a good way, sio kama kuna kitu kibaya.
kweli. Tofauti yake na Kenny iko wapi? Unaweza tuambia?
Tofauti yao kwanza, huyu ni Hanscana, huyu ni Kenny. So wote ni tofauti ya watu wawili. Kwanza hapo. Yes.
Lava Lava, tukiwa hapo hapo, Kenny, nini ilifanyika ama ilihappen nini?
Yes. Yes. Ah, I don't want to talk about Kenny. Sijui chochote. Lakini Kenny yuko na anafanya kazi zake kama kawaida.
Lava Lava. Lava Lava.
Yes.
Mimi napenda kuuliza issue yako na Lil Diva.
Yeah. Yeah. Ah.
Hadi ukalia ba.
Yeah. Yeah, kulilia mapenzi sio kitu kibaya, si unampenda mtu.
Ah, I know haya.
Yes.
Kwa hivyo ni mapenzi ya ukweli.
So bado mko naye,
Eh?
Kwa hivyo mapenzi ya ukweli.
Mapenzi lazima yawe ya ukweli, usimdanganye mtu.
Alafu kuhusu
bado mko naye.
Ah, Diva, she's my friend. Yeah, hamna kitu tunaendelea, so huwa tunawashua kidogo waandishi wa habari na nini. Yes. Yeah, that's it.
Aha.
LavaLava, last year July kwa Big Sunday Live ulisema Biggie, yani Diamond, alikuwa na kusaidia sana mambo ya kwenda gym na nini kuwa fit, na kuna mafans sahii wanasema ni kama umelegea kidogo ama itakuwaje?
Yeah. Yes. Yes. Ni kweli, ni kweli. Unajua nilipata kasumba mbili tatu hapa kati nikaacha kwenda gym, lakini nitaanza tena kwa sababu unajua si kwenye life kuna ups and down nyingi unapitia na ninapitia hizo. So, yeah.
Lava Lava. Mimi napenda kuuliza juzi hivi kati uli delete picha zako zote za Instagram.
Yeah.
Alafu all of a sudden ukaweka post ya ngoma.
Yeah.
Mbona ulifuta alafu ukaiweka?
Ah, kiukweli kwanza niombe samahani watu wengi, sikujua kama ile account ya Instagram ni ya kwangu na watu wengine. Unajua mimi nilikuwa najua account yangu naweza futa picha nikarudisha ninavyotaka mimi. Kwa hiyo nilifuta just ile kulifanya rebrand, sio kama ni kwamba nimefuta kwa sababu nyingine. So nilifuta nikasema nitapost picha kwenye muonekano mpya. Sasa baada ya kufuta ikawa stories zinakuwa nyingi. So hivyo, lakini samahani kwa hayo.
yeah.
Yeah, Lava Lava.
Na kuhusu nyimbo yako latest Inatosha.
Yeah.
Unaongelea kuwa single.
Yeah. I'm single.
Inspiration ilikuwa gani ukiandika muziki huo?
I'm single. I'm single. So unajua unakuja Nairobi, lazima utangaze kama uko single, warembo. Yes.
Shiko Gitau.
Baada ya kufanya kazi na Susumila, una mpango wa kufanya kazi na msanii yote hapa Kenya?
Yes. Ndio nimekuja kufanya nao kazi, wako wengi.
Yes.
Ah, kweli.
Yes.
Shiko Gitau kutoka Mzuka Kibao TV, pole.
Lava Lava.
Umetuambia kwamba una plan kutoa album, labda utakuwa unairelease hapa Kenya ama vipi?
Yes. Nitawaambia pia, nitawaita, tutakuwa na mapress na vitu vingi tutafanya. So nitawaambia.
LavaLava hapa kutoka the
Hatujamaliza.
Bado kidogo na.
Tukimalizia tu. Ni kitu kipi ambacho unapenda kuhusu muziki wa Kenya?
Anapenda yale magenge tu nini, watu wana vibe na nini. So, mimi nimekuja huko kwa sababu ya hizo yani. Yeah.
Unapanga labda kutoa gengeton one day?
Lazima yani.
Aha.
Na nani?
Na nani tu?
Lazima.
Gani?
Hao huko wanafanya genge tu.
Sasa Lava Lava kwenye show unaua sana.
So Lava Lava, ningependa nikuulize.
Yeah, thank you, thank you.
Na kwenye show unaua sana.
Ndio maana nitakuja kufanya hizo genge tu tuue kwenye show kabisa.
Tulikuwa natarajia kama maybe uko unapanga tour yako maybe ya US, watu wanaenda ng'ambo sana, bibi amekuwa huko, maybe wewe tutarajie tour yako ya nje ya Afrika.
Yeah. Vitu vyote vinawezekana, ni kuplan tu. Kama vile nimekuja leo Kenya nafanya na vitu vingine huko Nairobi nimekuja. So vitu vingi tutaplan taratibu taratibu. Sio mpaka wote twende wote kwa mara moja na yeah.
Hapa Lava Lava from the Wabit Show, umesema unapenda sana Gengeton. So maybe apart from Gengeton, ni msanii mgani wa Kenya mwenye unasema huyu kazi yake unaikubali sana sana?
Wengi nawakubali. Unajua ubaya ni kusema mmoja mmoja, wengine watajisikia kama like, unajua unaweza kumhitaji mtu leo afu hujamtaja atakumind.
Aya, sawa, labda ni
So mimi nawakubali, nawasikiza wasanii wote Kenya.
lakini yule mgani unamsikiza sana sana?
So Lava Lava, ningependa kujua by the way, kati ya wasanii wote ambao wapo chini ya WCB, usipanic bro.
Wewe mbona umejificha wewe? Yeah.
Kati ya wasanii wote ambao wamesainiwa under WCB, wewe ndio uko na list collabos na Diamond Platnumz. Unaweza kutuelezea ni kwa nini?
Rayvanny ndo yuko na list.
Rayvanny ana list bro.
Yuko nazo. Mimi sijui kwa nini, mimi sijui.
Tuambie ukweli. Tuelezee tu kitu kipi kinatokea. Maanake tukiangalia saizi
Ikitokea kitu, yani wacha niwaambie, kila kitu kinachofanyika kwenye movement zetu ipo kwenye plan. So wakati mwingine nyinyi mnakuwa mbele ya plan zetu au nyuma ya plan zetu. Sisi tutafanya vitu taratibu vile ambavyo nyinyi vitawafikia. Yes. Yes. Basi tumalize wazee.
Lava Lava hapatikani sana kwa mambo ya kiki. Kwa nini?
Mimi ni innocent man.
Lava Lava,
Bana, by the way, leo tuko pale Big Club, tukutane pale, tu enjoy na ninajua I hope wote mtakuwepo, right?
Tukimalizia Lava Lava ya swali ya mwisho.
Yeah. Yes.
Ulitoa ngoma na Queen Darling Bachelor. Na kwenye hiyo ngoma mliweza kutaja Tanasha Donna mkasema aliwabloki. Kuna beef kati yenu maybe na Tanasha Donna ama nini inaendelea?
Hapana, Tanasha Donna nataka nikutane naye shemeji yangu yule. Yes, hamna tatizo lolote.
Haya, asante.
Yes.
Haya, sawa sawa. Tunaenda hivi.
Zilikuwa za nani hizi? Kiarujini aje?
Fiti, hebu fresh mambo.
Uko chonjo.
Mko poa?
Lava Lava ndo kama akashaingia, mnapangaje hivi?
Ndio huyo ameingia mzee, sio? Sasa hizi hatuna mambo mengi ya kuwapa. Stay tuned, mtajua mengine baadaye baadaye. So saa hizi tuna, yani unajua sisi hatuna mambo mengi. Sisi ni good boys. Tuna have some good time, tuna chill, unajua? So
Nataka kujua mna plan kupiga ngoma kama ngapi hivi naye?
tutawapigia kibao, mnataka ngapi? Mpaka YouTube ibomoke, sio? Na platform zingine ama fresh kabisa.
Kwa hivyo utamlimit kukutana na wasanii wengine ama utapiga naye kazi na yeye alafu pia mje na wao wengine pia?
Sisi tutaki kuzungumzia mambo ya watu, tunataka kuzungumzia mambo yetu. Sisi tunakaa hapa, sisi tumekaa ku have some good time, hatutaki mambo mengi, so tuko fresh.
By the way, tunakutana Big Club baadaye.
Tukutane big, utamwona Big Club na mambo yatakuwa fresh.
Haya, poa poa.
Sawa mzee?
Wazi. Haya.